Bwana sawa, mjengoni nilikuahidi kwamba tutakuwa na Nandy na baadhi pia ya listi, kwa sababu wengine pia inaendelea kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya mazoezi na kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu pale Eden Bana Garden kesho patakuwa patoshi, na kama ulivyomsikia mzee wa Mitulinga Professor J aliweza kuzungumza, takutana kwenye garden ya mapenzi pale Eden kesho kupitia TTCL Nandy Festival. Ni kwa mtonyo shilingi 5,000 kawaida, lakini kwa njia ya T Money itakuwa ni shilingi elfu ngapi? 4,500, si ndivyo?
Yeah.
Na kila kitu kitakuwa kinaenda sawa. Pia ni Funiko Base noma serikali ya mchana, na kwa time hii pia tuko na Nandy, lakini pia tuko na Rosa Rusi Mpenda Kaja, na tuko na Moni Central Zone, tuko na Mabantu pia. Tutapiga nao story kuweza kuhakikisha tunafahamu mchongo mzima, package ya kesho imekaa katika mtindo gani. Pia Nandy, karibu sana pia Radio 5.
Asante hapo. Niongezee. Umesahau kuambia kwamba na ukiingia pale mlangoni unapata Guinness Smooth.
Brrr, bia moja ya Guinness Smooth
Guinness Smooth bure, unaingia nayo pale kushtua nayo.
moja. Okay, karibu sana Arusha pia, karibu sana Radio 5. Hii sio mara ya kwanza kufika Arusha, right?
Asante, asante. Oh yeah, oh yeah.
Kwa sababu tunapita tunaenda Moshi, tunaenda sehemu nyingine pia.
Of course. Sasa kama niko nyumbani tu.
Nyumbani hapo bana.
Mambo yanakwendaje?
Poa kabisa.
Michakato mbishe mbishe pia zinaendaje?
Michakato fresh kabisa kama unavyoona tunapambana, mapambano yanaendelea, tukuze sanaa yetu zaidi.
Okay. Okay.
Au kama unavyoona na wasanii wenzangu, umeelewa, support ni kubwa sana. Yeah, na tuna wakonga mioyo mashabiki zetu kama unavyoona, yes.
Okay. Tumepiga Mwanza, tumepiga Dodoma, tumepiga Kigoma, right now ni Arusha.
Noma. Yeah.
Unazungumzaje Arusha?
Arusha wanaelewa, sio sehemu pa kupaacha kabisa. Arusha ni sehemu yenye vibe, Arusha ni sehemu wanapenda burudani. Alafu kama listi imependelewa hii. Yaani kama nikiangalia hata kwenye comment hata naona mbona Dodoma haikuwa hivyo, mbona nani haikuwa hivyo?
Arusha pamependelewa.
Arusha pamependelewa sana kwa sababu tunajua kuna Wanyamwezi wa kutosha wanaelewa muziki mzuri.
Okay.
Umeelewa? Hatufanyi vitu vya mazoea, tunafanya vitu fulani ambavyo ni vya tofauti.
Okay. Okay. Sawa. Kuna challenge kubwa unajua kuiandaa festival ya kwako iweze kukamilika pia.
Sawa.
Namna kuweza kucheck link ya msanii huyu, msanii huyu anatakiwa msanii huyu.
Yeah.
Hebu niambie changamoto ambayo unakumbana nayo katika kuandaa festival yako Nandy. Najua ni kubwa, najua ni kubwa, si mchezo.
Changamoto ni sana, siwezi kusema changamoto zote, lakini lieleweke tu.
Yeah.
Katika kitu ambacho ni kigumu kwenye industry, I think events. Ndio maana ukiangalia events kama hizi za festivals zinafanyika sana na mataasisi, mtu binafsi au labda makampuni.
Yeah.
Mtu binafsi inakuwa ni ngumu sana sana sana, lakini uthubutu pia ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Nilianza tangia mwaka 2019, nilijaribu, ilinikatisha tamaa, lakini niliona hapana, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani ya biashara ya The African Princess, basi nitaikomalia siku zote.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo changamoto ziko tofauti tofauti, haiwezi kawa kwa wasanii, kwa sababu wasanii wenzangu ni washikaji zangu.
Okay.
Tunaonana, tunapeana support kwenye vitu mbalimbali, haiwezi kuwa kwa wasanii, lakini huku pembeni kuna vitu vingi sana.
Okay.
Unajua festival sio show ya club uingie si nini nini, kuna yani
Tubakie tu na
nijengee sanamu, naomba sana.
Tukoje sanamu.
Sanamu langu nalitaka.
Siku ya leo si ndio show
Mambo yanakwendaje?
Kama kaa mpango mzima black.
Harakati zinaendaje? Kwanza nikupe big shout out sana kuhusiana na ngoma My Life ambayo umemshirikisha Jux mzee.
Yeah, it's a bless, it's a bless.
Kimenuka. Kime happen. Kime happen.
Nashukuru sana.
Connection na Jux ilitoka wapi? Maana tunajiuliza Moni na Jux wapi na wapi?
Mambo yanaanzaga kama hivi hivi tu.
Yeah.
Tunaona hapa niko kwenye TTCL Nandy Festival, naweza nikajizubaisha mwaka, nikaenda na dundo langu pale nikaomba chorus kwa bibia.
Sure.
Umeelewa?
Mambo yanakwenda.
Ndio mambo yanapokuaga. So hapo kwa papo.
Okay.
Kwa hiyo Jux ni mshikaji wangu, tushafanya naye vitu kibao. Show zake pia nilikuwa namsupport kama hivi.
Yeah man, afu nilikuwa naona chemistry ya hip hop na R&B kama ilikuwa inakosekana kwa muda mrefu, umeelewa? Kwa hiyo watu kila mtu anafanya kivyake, waimbaji wanaimba kivyao, watu wa kuchana wanachana kivyao, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo yeah man, big stuff.
Kwenye tetesi zangu pia napata taarifa kuna mawe kama mawili matatu hivi yatolewe official, alafu ndio tutoe albamu yetu. Is that correct?
Yeah. So tunataka toe album lakini sasa hivi tumepata management kama hivi unavyoona, so bwana tupo kwenye shows kama hivi.
Yeah. Nice. Nice.
Kwa hiyo nafikiri nataka kuona kwanza response ya project ambazo zitatoka tambili tatu kwanza kabla ya kudondosha album.
Alafu kabla album.
Sababu unajua album ni mzigo mzito.
Yeah.
Ya album ni kazi kubwa, umeelewa? Kwa hiyo yeah man, we bless yani tunaenjoy.
Au sio?
Usiku leo si ndio show kama next level na nini.
Basi.
Nandy Festival, kwanza kabisa nimpe big up sana Nandy, anafanya kitu kikubwa. Watoto wa kike wanahitaji kulearn, kujifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Lakini pia mimi I always support her. The first msimu wa kwanza nilikuwepo, upia yani.
Yeah.
Kwa hiyo na next na next to many more.
Na zote zinazokuja.
Yeah, so kiufupi ni experience nzuri ya kuona kwamba mwanamke anafanya kitu kikubwa na waleta wasanii pamoja, kwa sababu pia hii inakuwa inatupa relationships nzuri sisi wasanii kati ya wasanii na each other.
Okay. That's nice, I said. Yeah. Pamoja, yeah. Sure. Sure.
So it's a big thing. Mimi nafurahi pia kuwa karibu na mashabiki zangu na kuwa naona watu wengi ambao wananisupporti, so I'm grateful.
Okay, kupitia issue ya Nandy anazozifanya kupitia TTCL Nandy Festival, kuna picha gani unaijenga kwako wewe kama wewe?
Picha nayoijenga ni kwamba mademu ni wamba. Unaona demu unasema bebe anaimba, nikijaribu hapana mwanangu mwamba huyu, unajua.
Eh, watu wanamchukulia kavu tu. Yeah.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ni inspiration pia kwa watoto wa kike wengine ambao pia wana grow, wanakuwa generation ambayo inafuata inaweza kujifunza vitu vingi kupitia watu kama Nandy, watu ambao wanafanya vitu vizuri na ni watoto wa kike, so it's good.
Yeah. Sure. Okay. Lina.
Kama unavyotuona kwanza hapa pia tuna vibe la kutosha.
Yep.
Hivyo yani sisi ni wazee wa vibes siku zote.
Yep.
Tumekuja kwenye kazi lakini tumekuja kuenjoy pia na mashabiki zetu. Kwa hiyo vitu ni vingi, mambo ni mengi.
Okay.
Kikubwa watu tufike kwa wakati.
Watu tufike tu kwa wakati. Pale Eden, au sio?
Kabisa. Mengi Rosalia ameshayaongea.
Hatuna haja ya kurudia rudia.
Ameyaongea yeye ndo na mimi ni hayo hayo.
Tumemaliza.
Wanapenda kudance. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa.
Yeah.
Pia tunamshukuru dada yetu Nandy kwa kutupa tena hii nafasi. Sisi ni wasanii ambao tumepata hii nafasi kwenye Nandy Festival yote, au sio?
Yeah.
So ni nafasi ya kipekee. Alikuwa na uwezo kumchukua mtu yoyote na kumpa nafasi, ila aliona alivyotupa nafasi kwa mara kwanza, tulimpa kile ambacho alichokuwa anakihitaji.
Yeah. Alichokuwa nakihitaji. First performance, au sio?
Sio, unaelewa? Na sio kuhitaji tu yeye, walichokuwa wanahitaji mashabiki, na pia mashabiki walihitaji huduma yetu kila anapoelekea Nandy. So that's why tupo hapa.
Okay.
Yes.
Yeah.
That's nice.
Eh bwana, sawa, listi ni ndefu kama ambavyo tumezungumza, right?
Ndefu kweli, ndefu kweli.
Ukizungumzia TTCL Nandy Festival ina list ya wasanii wengi sana, right? Lakini usiku wa leo pia kutakuwa na pre-party, Nandy ataizungumzia kwa kifupi, but now kuna mmoja kati ya vijana ambao wamekuja kwenye game ile vubu, watu wakabaki eh.
Pre-party. Hawa hapa.
And of course ngoma yake ilifanya pia poa, ikaingia mpaka nafasi ya kwanza kwenye chati.
Okay.
Eh bwana, we mchumba mbona utokei mama we.
Nilijisikia vizuri kwa sababu niliona kabisa kwanza dada anaona vijana kama tuna fight, wadogo zake tuna fight, tunapambania mziki wetu.
Sure.
Kwa mimi nilifurahi na ni kitu kikubwa kwa sababu vile vile mziki tunazidi kuufahamisha mziki wetu na unazidi kukua kwa sababu singeli ni bado haijafahamika kama Bongo Flava inavyofahamika ya.
Yeah, sure.
Kwa nafasi hizi, fursa hizi ni fursa moja wapo sisi kwetu kubwa sana kwa sababu mziki wetu unazidi kukua na sisi wenyewe tunazidi kukua.
Nafasi nzuri ya kuendelea ku Dodoma bwana, Nandy akabadilisha kwenye playlist yake pale ikawepo Singeli. Ile ndo uliona kabisa kwamba watu wanahitaji hii Singeli serious
I think hiyo addiction nimekuwa nayo tangia kipindi cha nini zinaitwa kampeni.
Yeah.
campaign.
Ehe, nilikuwa nilijaribu tu kwamba niwe naweka beats za singeli afu na hype nifanye kama tu fufani nione inakuwaje.
Yeah.
Lakini kila nikifanya naona
Mwitikio kwa mkubwa.
Ni mkubwa.
mwitikio unakuwa kama ni mkubwa, kwa hiyo ikawa imeniingia. Kila nikitaka kuingia studio nifanye, naona ile ratiba nilopangiwa na management ya nyimbo ni ndefu, kwa hiyo kuchomeka katikati na shindwa.
Ndefu.
Kwa hiyo nika nabakia tu kufanya hivyo.
Okay. Ko hype.
Kwa hiyo inatokea tu nikijisikia DJ wangu kwenye stage nikimwambia tu eka, anajua kabisa kwamba Naeka au nisipoamua kufanya pia sifanyi.
Kanyala.
DJ Martin Kanyala.
Lakini kwa kesho sasa tumwache MC Balaa.
Yeah, afanya ya kwake.
So,
But by the way,
tuna ngoma la Singeli ambalo liko tayari labda.
Kwa mimi mwenyewe hapana, lakini collab zipo.
Oh, that's
Kolabo zipo za Singeli.
Yes.
By the way, pia na taarifa kwamba una collaboration na Yemi Alade, kama sio ngoma mbili tatu.
Zipo za yeah.
Kolabo yako wewe Nandy pamoja na Yemi Alade.
Yeah.
Hizi tunazitarajia lini? Ni baada ya festival kuisha? Wakati huo pia tunakudai video mbili at the same time.
Course.
Tunatarajia nini hapo ngoma zako na Yemi Alade tunazipata lini?
Watu tu waelewe kwamba nikimaliza festival, Mungu akitupa uhai, I think itakuwa ni back to back ya international
Yeah.
collaboration.
collaboration.
Hapo tunaanzia za Yemi Alade sasa zinatoka zile.
Yani ni back to back. Yani msanii yoyote ambaye unayemuona unamkubali wa international, achana na huko Marekani, chafua chafua Ghana hapo yani kote zote zitatoka.
Yeah. Yeah. Zote zinatoka.
Yeah.
Okay, that's good.
Kuna kwenye tangazo la TTCL Nandy Festival kwa upande wa Arusha, watu wamekuwa wanajiuliza huyu Nali nani nali nali nali, alafu atokea nyumbani Arusha, Chuga Princess au vipi? Karibu sana mtoto wa kike.
Sugar Princess, yeah, sure.
How do you feel kuwepo Radio 5
Asante sana. Na jisikia vizuri kwanza kuwepo Radio 5, lakini pia kuwepo kwenye Nandy Festival.
TTCL Nandy Festival?
Yes.
By the way, nikupe hongera kwa sababu before hujakanyaga hapa Nandy amekukanyagisha hapa.
So it's a blessing.
Yeah, so hongera sana.
Yes, yani it's a big thing kwangu mimi kwa sababu nilikuwa nakuja nyumbani lakini siji kikubwa namna hii.
Yeah. Kikubwa namna hii.
Yes, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na ni historia ambayo itabaki kukaa kwenye game langu milele.
Tukikupa sekunde kama 30 kumzungumzia Nandy, unaweza kumzungumziaje Nandy?
Naweza nikamzungumzia kama a fighter. Siwezi kutumia neno lingine zaidi ya hilo kwa sababu unaona kuanzia ameanza mziki mpaka amefikia hapa. Hakuna mwanamke ambaye ameweza kufanya festival mbili zaidi yake, hakuna mwingine.
Yeah.
Ni yeye.
That's great.
Kwa hiyo naweza kumzungumzia kama fighter na ana moyo wa kipekee.
Unawaambiaje watu wa Arusha?
Nawaambia waje kwa wingi. List kama hivyo mnavyoiona, na mimi kwa mara ya kwanza mtaniona kwenye stage ya Nandy Festival, so karibuni sana. I hope mtaenjoy sana sana.
E bwana, TTCL Nandy Festival kinawaka kesho pale Eden Garden au vipi? Inapatikana Njiro pale kwenye njia ya ile sheli inaitwaje pale? BP.
BP.
Yeah, so ile njia ambayo ni ya lami pale mchongo unaenda kidogo tu pale, unakutana nayo.
Unaingia na ile njia ya BP ile, yeah. Okay.
Lakini usiku wa leo pale Next Level ina happen kwenye pre-party.
Usiku wa leo pale Next Level Arena. Yeah.
Nandy, hebu sema nao.
Oh yeah. Yani tutapop. Tutapop, tutapop va kutosha. Yani kwanza mimi mezangu itakuwa imechafuka Guinness.
Smooth.
Unajua watu wengi waliona clip yangu wakasema, oh, umetuwekea nani hii ndani maji.
Yeah.
Si nini.
Midabwada tu hamna kitu hapa.
Jamani, wani wasinichukulie hivyo bwana. Sasa pale wewe njoo uone ninavyozikata hizo Guinness.
Next level.
Nazikata balaa.
By the way, hebu wathibitishie watu kwamba kina Joeboy, kina nani tayari wameshafika wako town.
Wameshaona nimepost tangia saa 12
Yeah.
Saa 12, yeah.
asubuhi, Jobo yupo.
Yeah.
Watu wa Kenya I think wana drive.
Yeah.
Wengi wao wataingia kesho mapema, kwa sababu ya mambo ya COVID na nini na nini na nini.
Okay. Yeah, for real.
Lakini wataingia, sio wasanii tu wa Kenya, kuna hadi ma MCs kina Jalango kina nani, kuna watu wengi tumewaalika sana.
Yeah, kina Jalango ni
Okay.
Media za Kenya nyingi zinakuja. Kiukweli Arusha imependelewa.